Kundi kubwa la wananchi kutoka vijiji vya kata ya Makuyuni wilaya Monduli wamekusanyika kulalamikia ongezeko la uvamizi, kujeruhiwa, kuuawa na kuharibiwa mazao yao na wanyama aina ya tembo, huku watendaji wa idara husika wakidaiwa kushindwa kutimiza wajibu wao katika kudhibiti wanyama hao. Kutoka Monduli, Arusha, Halfani Lihundi na taarifa zaidi.
Katika kikao hicho ambacho pia kimehudhuriwa na kaimu mkurugenzi wa idara ya wanyamapori nchini pamoja na wataalamu kutoka idara hiyo, wananchi walianza kwa kumtaka mmoja wa watendaji wa idara ya wanyamapori wilaya ya Monduli aondoke katika mkutano huo kwa kudai kuwa ameshindwa kutatua kero zao, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mtu anaitwa Mwanga wilaya ya Monduli. Tunaomba tu atupishe wananchi wa Makuyuni tuweze kuongea jinsi tulivyokuwa tunahitaji kusema kwa wakubwa wetu. Tunaomba kwa sababu atupishe tuongee kwa amani. Atupishe sasa tuweze kufikisha kilio chetu.
Mimi nilitegemea kwamba angekuwepo, hata kama unampiga umpige akiwa anakusikia. Lakini kwa sababu hiyo mmetaka na wengi ndo mmetaka, naomba Mwanga, kwa sababu mkurugenzi yupo, tunaomba wewe uende tu ili mkutano uende kwa amani. Sasa endelea.
Kisha viongozi wa mila kutoka jamii ya kifugaji wakaeleza idadi ya vifo na majeruhi, huku wakionyesha ushahidi wa baadhi ya picha za wanafunzi wanaodaiwa kuumia kwa kukanyaga na tembo katika eneo hilo.
Mtoto wangu amepigwa na tembo asubuhi akienda shuleni, na hakuna mtu yeyote ambaye amekuja hata kuniangalia nikiwa KCMC, na hakuna hata ile kitu ambayo inasemekana kifo cha sijui ni nini hiyo, kifo cha machozi eh? Hakuna. Naona baba.
Tunaamini leo mmekuja, mmetusikia, basi sikieni kilio chetu kwamba tunaendelea kuangamia.
Akijibu hoja za wananchi, kaimu mkurugenzi wa idara ya wanyamapori nchini Gerald Kauzeni akaanza kwa kuwapa pole na kisha akaeleza mipango ya serikali katika kumaliza changamoto hiyo.
Kwamba ukiwapigia simu hawaji, ukifanya nini hawaji. Sasa tuna taasisi zetu kama nilivyosema hapo awali, tuna taasisi zetu za usimamizi wa wanyamapori, kuna TAWIRI, kuna TAWA, kuna TANAPA. Taasisi hizi sasa na zenyewe zitakuwa zinashiriki moja kwa moja kwenye kutatua kero hizi za wanyamapori katika maeneo haya. Kutakuwa na kambi za muda ambapo sasa tayari kuna kambi moja inaendelea. Iko kijiji gani? Wale walioko, kuna askari wetu wameenda jana.
Kutoka hapa Makuyuni Monduli mkoani Arusha, Halfani Lihundi, ITV.